Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, ba'd. Katika mabadiliko ya ulimwengu ya kuingia mchana na usiku, tunapata masiku, tunapata mawiki, tunapata mwezi na tunapata mwaka, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu ameashiria katika Qur'an tukufu aliposema kwamba inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardh, hakika idadi ya miezi katika mwaka ni kupatikana miezi 12 ndio natimia mwaka. Na aya hiyo ikaendelea kutaja utaratibu wa miaka kwamba ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, ikiashiriwa kwamba katika mwaka inapatikana miezi 12, na katika utaratibu wa mwandamo wa Kiislamu katika miezi 12 imewekwa miezi 14, miezi minne mitukufu. Kadhalika katika utaratibu wa idadi hii ya miaka ambayo tunaita miaka ya jua, nayo inapatikana miezi 12. Baada ya kupatikana miezi 12 unaingia mwaka mwingine. Kwa Muislamu wa kweli kweli mwenye kuifahamu dini yake, hatakiwi asherehekee au awe anaiwekea siku ya Idi unapoingia mwaka mpya. Kwa Muislamu unapoingia mwaka mpya, yeye juu yake zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuzingatia yaliyopita katika mwaka uliopita, na vile vile kujiandaa kukaribia mfundo wa mauti, kwa maana kwamba kukaribia ile kamba ambayo inampelekea kuondoka hapa duniani. Kwa mfano, kama mtu amepangiwa kuishi miaka 40, kwa hivyo ukifika mwaka mpya ajue kwamba sasa hivi nimebaki na miaka 39, sasa hivi nimebaki miaka 38. Kwa hivyo kwa Muislamu mwenye akili, yeye ndio atazidi kujiweka vizuri na sio kuweza kusherehekea katika jambo kama hilo. Madhara ya kusherehekea mwaka mpya ni makubwa zaidi kuliko zile faida. Kwa mfano, utakuta vijana ikiingia tu pale saa 6 pale mahoni yanapigwa, wanavunja machupa katika mabarabara, kitu ambacho kinakuwa ni hasara sana, kinawadhuru wapanda baskeli, waenda kwa miguu, vyombo vya moto, mabaya, magari yanakuwa pancha na kadhalika. Unaona kwamba watu wanaingia katika mambo ya zina na kusherehekea katika mambo. Kwa hivyo kila kitu katika Uislamu ambacho hakina nafasi, basi madhara yake yanakuwa mengi zaidi kuliko faida. Na tumeelimishwa sisi ndani ya dini yetu kwamba kila kilichokuwa kina madhara zaidi, hata kama kina faida ndogo, basi ni kukiepuka.